Hebu kumbuka huo ushuhuda wako. Mimi nasema ushuhuda, watu wanaweza fikiria ninajiinua. Mungu nikapata himizo, funga, jiwekelee mkono. Na nikapata ukombozi. Hata sikuomba muda mrefu ule, nilikuwa nimejiandaa kabisa niombe kabisa ile ya kutoa nyoka pangoni. Kumbe Roho wa Mungu yuko tu karibu, nilipoweka kumbe anaweka nguvu. Nilipojiwekelea hivi, hiyo kitu kweli ilitoka nikiona kama tennis. Ala. Sana baki nikishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unafikiria ukiwa umeokoka mtu hawezi kaa na pepo. Usipojipanga na Mungu pepo itakushika. Itakuingia. Ukiingia katika mazingira ovyo ovyo, huko ndio inakutegea, itakuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni wewe ndio utautunza. Wokovu haukutunzi, ni wewe unautunza. Unautunza. Alafu usiruhusu jambo likusumbue. Kuna mwenyewe.
Amen.
Kuna mwenyewe na ana uwezo. Siku moja naombea binti moja nikiwa peke yangu tu na yeye. Alafu zile roho ndani mwake zikasema, zikacheka. Hautuwezi. Wewe hutuwezi. Wewe hutuwezi. Sasa nikaziambia, yaani kuwa na uhusiano na Roho wa Mungu ni vizuri sana. Jamani, wokovu wetu bila Roho, alafu tunajiita watu wa kiroho, ni mbaya sana. Nataka ukasirike na mimi hapa. Wokovu wetu bila uhusiano na Roho wa Mungu ni mbaya sana. Sasa usiku huyu binti tuko naye kwangu sebuleni, watu wameenda kulala. Na maroho zikakuja tu, nikaziona tu nyingi na zikacheka, zikanidharau. Nasema wewe hutuwezi bwana, hutuwezi. Wewe hutuwezi. Nikasema ni kweli hilo umesema kweli. Nikaenda nikakaa pembeni ya sofa, kochi, mkono wa kochi. Nikasema mimi siwezi, nikakaa kwa kochi nikasema sasa napisha mwenyewe. Sasa napisha mwenyewe. Alafu nikanyamaza. Yeye amelala pale chini. Mimi nimekaa pale kwa kochi. Nikasema mimi napisha mwenyewe, mimi siwezi. Jamani, unaweza furahia. Tukanyamaza kimya kwa nyumba, huyu ako chini na mapepo. Mimi nimeketi pale kwa kiti na zimeniambia mtuwezi. Nikasema ni kweli. Ninapisha mwenye anawaweza. Kaketi pale. Na sikusema chochote, hata sikusema Bwana Yesu umesikia. Nilisema ninapisha mwenye anawaweza. Nikaketi pale. Kanyamaza tu. Yesu ni mzuri sana unapojisalimisha kwake. Unapojisalimisha ni mzuri sana. Tutang'ang'ana na vitu ambayo huyu Bwana ambaye ametuokoa ni mzuri sana. Yaani hakuna kitu kile. Tunahubiriwa, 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 lakini shida iko upande wetu, si wake. Ni sisi. Sasa nikakimya kabisa kabisa, tena nikawa comfortable, sina haraka na sina nisisumbuki, sijakosa amani, sipumui na ninapumua kawaida kabisa. Sasa hapa ni kama nimesema Bwana Yesu Kristo hapa sasa. Lakini sikusema jambo kama hilo. Nilisema ni kweli nampisha mwenyewe sasa. Baada ya dakika 4-5 zikaanza kupiga nduru. Mnatuchoma, mnachochoma. Mimi nimeketi tu pale. Sasa hapo natikiza tu mguu chini. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe amefanya nini? Amewasili. Mwenyewe amewasili na uwezo wake na nguvu zake na hekima yake na maarifa yake na ukombozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hilo jambo ni nzuri ama si nzuri? Tuliumbwa na akili. Hii akili ujue kwamba kuna kasoro. Unajua Mungu usipomwambia kuna kasoro hapa, ukifurahi unatakana waambie Mungu nimefurahi. Kila mara tunaweza furahi na tunanyamaza tu, tukiwa na shida tu ndio tunasukumia yeye. Hapana, tumeumbwa katika uhusiano. Ukifurahi mwambie, Mungu jamani, hakika hili limenifurahisha, hili limenipendeza, ninasikia Ndani ya moyo wangu, ninasikia amani ndani ya moyo wangu. Yaani tuna uhusiano, mabaya tuhusiane, mazuri tuhusiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili sasa hiyo uhusiano iendelee kujengeka, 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 iwe ya karibu na karibu na karibu na karibu, alafu ianze kuzaa matunda. Uhusiano wetu na Mungu inakusudia kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na vile umeitwa. Kulingana na vile umeitwa. Mungu wetu ni Mungu wa maagano. Wacha nimpe mfano. Nampa mfano kwa mimi tu. Siku moja mimi nilikuwa nafanya na kampuni ya Telecom Kenya. Nilikuwa nimeketi kwa ofisi, niko tu peke yangu. Nikasikia tu hewa pumzi inaniondoka, pumzi inatoka, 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 inatoka. Nikashangaa ni nini Bwana? Kidogo tu nikachukuliwa mpaka ikulu ya mbinguni. Kajikuta nimeketi pale kwa kiti kama mgeni ambaye leo nimekaa kwa kochi yako askofu. Mungu amekaa kama kiti chake kile chako kile, amekaa hivyo hivyo tu, alileta hiyo mazingira. Lakini sasa unaona kiwiliwili, haumuone mwenyewe. Kila alinipeleka kule ni kuniapisha. Wewe nimekuita. Kwanza nilipofika akaita malaika, na malaika akaja wa kike. Mara nyingi nawaambia watu wavae vizuri, anasema Mungu anaangalia moyo, haangalii nguo. Hiyo ni upuzi, ni ujinga. Sikumwona amevaa miniskirt. Wadada, Bwana asifiwe. Akamwambia tu mara moja, leta faili ya huyu. Huyu akaenda tu na nikafungua macho, faili, kuna faili yako mbinguni. Sema haleluya. Akaenda tu na ni mamilioni na mamilioni ya mafaili, lakini alienda moja kwa moja tu akaichomoa tu kati ya nyingi sana chup, kaleta akaweka mbele ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akiwa na hiyo faili akaniruhusu nikaona tu ukurasa wa kwanza na ina makaratasi. Kaona ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa kwanza una jina langu. Kuna watu hapa duniani wanaishi na majina ambayo haiko mbinguni. Kama Abraham alikuwa anaishi na Abraham na yeye alikuwa Abraham. Tunaelewana? Uzuri mimi naona yangu ni ile ile ya James. Na nimepea watu wengi sana majina ya ile ya mbinguni. Alafu na cha pili, kazi ile niliitwa. Niliona hizo vitu viwili tu. Na hizi ukurasa zingine hakufungua. Iliwekwa tu faili pale, ukurasa ya kwanza jina yangu na kazi ile niitiwa. Akaniapisha. Unaapa ya kwamba hautabagua watoto wangu. Hautabagua, sio kabila, sio kitaifa, sio race. Kiswahili Kiingereza race nini? Race, racial. Yeah. Sasa kuna race ya wazungu, tuseme wa Australia, ya kabila
Kabila ama jamii,
na majamii ya. Hautabagua na dini, hautabagua na jamii, hautabagua kwa sababu huyu ni Mtanzania ama ni South Africa, sio lugha, sio yote.
lugha.
Unasikia? Nikasema ndio Bwana. Ikaongeza ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nakwambia kwamba Mungu, sinakwambia mtu na Mungu.
Ndio.
Nimesahau mada yetu ya leo. Mtu na Mungu.
Na
Sasa na nimekupa mfano yangu tu. Sasa nikafanya maagano na yeye. Ninaposema Mungu ni wa maagano, ninajua na ninaelewa. Kuna kitu utafanya maagano na Mungu na uamke katika hali nyingine mbaya sana, imekaa kwa muda. Yaani ufanye agano fulani na Mungu kuhusu hiyo hali. Wacha nikupe mfano wa Biblia. Hana alikaa tasa muda mrefu na mke mwenza alikuwa anafanya nini? Anazaa, na ule ni mdogo, anazaa watoto sijui wamefika watano, sijui wangapi. Na anasumbuka, ameomba, amefunga, amefanya nini? Siku moja Mungu akamhurumia, yeye mwenyewe akajirudia tu, ana akili, akasema mbona maombi yangu imekaa sana? Akajikunja ndani kabisa. Ninakumbuka Ndugu mmoja alikuwa anakuja maombi katika ofisi yangu, yeye ni Mjaluo. Na unajua Wajaluo Kenya tunasema wanaongea katika capital letters, yani wanaongea na sauti kubwa na tena kwa mkazo kabisa, ile sentensi inatoka kwa mkazo, kila kitu kwa mkazo, kwa mkazo. Amejikunja pale kona, amejikunja, amekuwa kama tairi saa ya lunch, ametoa viatu ameweka kona, amejikunja pale ile wana hawa na anaomba kwa Kijaluo. Sasa unasikia tu matamshi ile inatoka sentensi anaspeak. Akimaliza kuomba jasho limejaa pale, ako ulimwengu mwingine. Alafu ananiambia tu, mtu wa Mungu ubarikiwe, anaenda na anatabasamu tu, anaenda. Na si alitoa viatu pale. Mara pili tulikuwa ghorofa ya 5, aliteremka akifika kule chini akichomwa na jua kule kwa lami, ndiye anagundua hana viatu, ndiye anarudi tena juu. Tunajua ameomba, ameingia ulimwengu mwingine mpaka anasahau mara tatu. Akichomwa na jua kule chini miguu tupu, ndiye anakumbuka, oh, kumbe sina viatu. Anarudi tu anatabasamu, anavaa viatu zake anaenda. Nafikiria Hana pia alifika hali hiyo, alijikunja kabisa kabisa na kaomba. Ndani ya hiyo kujikunja akatolea Mungu agano, Mungu unanipa ndakupa. Na ikaandikishwa, amesema ukinipa ndakupa. Mungu akampa na akawa mwaminifu. Sisi tunakosa uaminifu. Nimeona mimi mwenyewe, nimeshuhudia. Binti mmoja akaja kwa ofisi, yeye ni yatima kabisa na baba na mama. Usiana nilimsaidia akamaliza chuo. Baadaye ananiambia sasa, mtu wa Mungu, nasema nisitakani kuvaa longi na kukaa kwa longi. Mimi mama yangu alininunulia longi tu. Inaitwa longi huku kweli?
Suruali.
Suruali ndefu. Sasa naomba hivi nipate kazi na vitu viwili ndio nalenga. Moja, nilete pesa kwenye huduma. Pili, ninunue mavazi yanayofaa Mungu. Akasema sawa, piga magoti kwa mpima. Kaombea maombi mazuri sana. Akapata kazi kwa missionary. Alikuwa nurse. Akapata kazi katika hospitali ya missionary. Wanamlipa vizuri sana. Hakuwahi leta hizo pesa. Hakuwahi badilisha. Yaani hakuwahi timiza hiyo agano na Mungu. Hiyo ni mfano tu. Sisi tunatumikia Mungu wa maagano. Sisi pia tunatakana tufanye maagano ile inatoka kwako wewe na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapofanya maagano na Mungu lazima utafakari, uwaze, wazue, utafakari, ufikirie. Alafu hii agano umefanya na Mungu uibebe kama mtoto mdogo. Utembee nayo kila mara, popote, chochote ukutanacho nacho unakumbuka mimi ni mtu wa maagano. Juzi kuna binti mmoja anaugua sana, ameambiwa ana ugonjwa wa saratani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamtembelea nikamwambia fanya maagano na Mungu. Fanya maagano na Mungu. Akafanya maagano na Mungu, nikamwambia na ubebe haya maagano kokote uendako, yani usije ukasahau.
Kasahau.
Kwa sababu Biblia inasema usiwe haraka kuahidi Mungu kitu. Yaani ukiahidi umaanishe. Yaani yeye huwa anamaanisha. Chochote anachofanya anamaanisha. Chochote Mungu anafanya anamaanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamaanisha kabisa. Sasa sisi nasi tuliumbwa kwa mfano wake, tufanye vitu kama yeye, tukiwa tunamaanisha. Tunatumikia Mungu wa maagano. Kuna vifungo fulani zinatusumbua kwa sababu hujapata. Unajua unaweza omba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nakutana na watu kama sasa, unawaambia wazee na ni wachungaji, na nakutana nao, amepima hivi, namwambia hapana, sio hivyo, ni hivi. Anafunga macho anasema yani jambo moja katika maisha yako inaweza badilisha maisha yako, na labda umeomba, umefunga, umefanya nini, haifanyiki.
Ndio.
Yani tutafakari, tujue Mungu anataka nini kwa hili jambo. Hili jambo Mungu anataka nini? Ni nini Mungu ananifundisha?